Tayib, maana ijmaliyu ya hizi aya mbili. Aya ya kwanza qauluhu ta'ala, waman adallu mimman yad'u min duni llah man la yastajibu lahu ila yaumi alqiyama wa hum an duaihim ghafilun wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu biibadatihim kafirin. Anna Allah ta'ala hakama biannahu la adall, Allah amehukumu ya kwamba hakuna mtu aliyepotea mimman daa ghaira Allah, kuliko yule ambaye aliyeomba asiyekuwa Allah, minal makhluqina, katika viumbe, mimman la yaqdiru ala ijabati da'watihi fi dunya, mimman ay yule mtu ambaye hana uwezo kumuitikia dua yake hapa duniani, wala yash'uru biduai man daa, na wala hahisi ile dua, yale maombi kwa yule aliyemuomba. Wa idha qamat alqiyama, qiyama ikisimama, wajumia nnasu, na watu wakabaithiwa, ada man daahu watabaraa minhu, ai yule aliyeomba, aliyemuomba yule atakuwa ni adui na atajiweka kando na yeye. Falaisa hadha almushriku illa fi nakdin fi ddarain, kwa hivyo huyo mushrik hayupo illa katika matatizo kwenye hizi nyumba mbili ya dunia na akhira. La yahsulu ala ijabatin fi dunya, hawezi kuitikiwa hapa duniani. Watajhadu ibadatuhu fi lakhirati ahwaju ma yakunu ilaiha, na vile vile kule kumwabudu atakanusha siku ya Kiyama, ambapo ndiyo siku ambayo atakuwa anahitaji zaidi mtu wa kumnusuru. Munasaba wa aya hizi mbili, anna fihima alhukma, ndani yake kuna hukmu ala man daa ghaira Allah, kwa yoyote ambaye aliyeomba asiyekuwa Allah, biannahu adallu dhallin, kwamba ndiye mtu aliyepotea zaidi. Wa anna duaa ibadatun, na kwamba dua ni ibada. Faman sarafahu lighairi llah, yoyote ambaye atakayetekeleza ibada hiyo, atakayemwabudu asiyekuwa Allah, fahuwa mushrikun, mtu huyo ni mushriki. Ma yustafadu min alayatain, miongoni mwa fawaida wa hizi aya mbili, anna duaa ibadatun, kwanza kwamba dua ni ibada. Faman daa ghaira Allah, yoyote atakayeomba asiyekuwa Allah, faqad ashraka shirka alakbar, huyu amemshirikisha Allah ile shirki ambayo ni kubwa. Jambo la pili, bayanu shaqawa, kubainisha uovu, man yad'u ghaira Allah fi dunya wal akhirah, yoyote ambaye anayemuomba asiyekuwa Allah duniani na akhira. Jambo la tatu, anna shirka huwa a'dhamu dhalal, kwamba shirki ndiyo upotofu ambao ni mkubwa. Jambo la nne, ithbatu lba'thi walhashri liljaza, kuthibitisha kubaithiwa na kufufuliwa, kujumuishwa pamoja kwa ajili ya malipo siku hiyo ya Kiyama. Jambo la tano, anna al-awthana, ya kwamba authan ni jamu ya wathan, ay masanamu na venye kuabudiwa asiyekuwa Allah. La tasma'u, havisikii, man daaha, yoyote ambaye aliyowaomba. Wala tastajibu lahu, na wala vile vile haviwezi kumjibu. Aksa ma yatasawwaru almushrikuna fiha, kinyume na vile ambavyo wanavyofikiria washirikina katika jambo hilo. Jambo la sita, anna ibadata Allahi wahdahu fiha khairu dunya wal akhirah, kwamba kuabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ai ndani yake kuna khairi ya dunia na khairi za akhira. Wa qawlihi ta'ala, ai miongoni mwa adilla za mlango huu, ay babu ma jaa bil istighath ghairi llah. Naam, wa qawli llahi ta'ala, qawli Allah, amman yujibu almutarra idha da'ah wa yakshifu as-su'a wa yaj'alukum khulafaa al-ard a ilahum ma'a Allah qalilan ma tadhakkarun. Amman yujibu, ay man huwa, nani ambaye, amman bimaana man huwa, ay man huwa, yujibu almutarra, ay anayemjibu yule ambaye yuko katika madhara, almakrub alladhi massahu ad-darr, ambaye aliyokumbwa na madhara. Amman yujibu almutarra idha da'ahu, pindi anapokuwa amemuomba. Wayakshifu sua, na anamuondolea mtu matatizo, anamuondolea mtu madhara. Wayaj'alukum khulafaa al-ardhi, ai na anayewajaalia nani huyo ambaye anayewajaalia nyinyi khulafa, Al-ardhi, yani warithi wa ardhi, kwamba huyu au kaumu hii na karni hii na kwenda na watu wanakwenda wanakuja watu wengine qablahu fil ardhi. A ilahum ma'a Allah siwa, je, kuna Mungu pamoja na Allah asiyekuwa yeye, siwahu, ambaye yafalu hadhihi al-ashyaa, anayefanya mambo haya, bikum wa yun'im alaykum hadhihi an-ni'ma, na anayewaneemesha neema hizi. Hapa shaka hakuna ambaye anayefanya mambo haya illa Allah subhanahu wa ta'ala. Qalilan ma tadhakkarun, ai uchache au machache yale ambayo nyinyi mnaokumbuka. Ai qalilan, ai tadhkuruna tadhakkuran qalilan, ai munakumbuka kidogo, fi adhamati llah, kwenye utukufu wa Allah, wa ni'amihi alaykum, na katika neema zake juu yenu nyinyi. Falidhalika ashraktum bihi ghairahu fi ibadatihi, ndiyo mkamshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Almaana alijmaliyu lilaya, ay maana ijmali aya hii, yahtaju taala ala almushrikin, Allah subhanahu wa ta'ala anasimamisha hujja juu ya washirikina, fi ittikhadhihim shufaa, kwenye kuwafanya mashufaa, yani waombezi, min dunihi, asiyekuwa yeye, bima qad alimuhu wa aqarru bihi, katika yale mambo ambayo wameyajua na wamekiri nayo, min ijabati llahi lahum, kutokamana na kujibu kwa Allah kwa wao, indama yad'unahu, pindi wanapomuomba, fi hali shiddati, wakati wa shidda, wa kashfihi sui nazili bihim, na kuondolea madhara yale yaliyowateremkia, waja'alihim khulafaa fil ardhi, na kuwajaalia wao ndiyo makhulafaa kwenye ardhi, baada amwatihim, baada ya kwamba wamekuwa maiti. Fa idha kanat alihatuhum, ikiwa waungu wao, la taf'alu shay'an min hadhihi al-umur, hawafanyi chochote katika mambo haya, fakaifa ya'budunaha ma'a Allah, vipi sasa na wao wawaabudu pamoja na Allah. Walakinnahum la yatadhakkaruna ni'ami llahi alayhim illa tadhakkuran qalila, wao hawakumbuki neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoneemesha illa kumbukumbu zao ni chache. La yurithu khashyata Allah, hiyo kumbukumbu hairithishi au cha Mungu. Walidhalika waqa'u fi shirki, ndipo wakatumbukia kwenye shirki. Munasabatu alayati lilbab, munasaba wa aya hii na mlango, anna fiha butlana alistighathati bighairi llah, kwamba ndani yake kuna kubatilisha kuomba na kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah. Liannahu la yujibu almutarra, kwamba hakuna anayejibu mutarra, wa yakshifu sua, na anayeondoa matatizo annazila yaliyoteremka, wa yuhyi wa yumitu, anayehuyusha na anayefisha, siwahu ay illa Allah subhanahu wa ta'ala. Ma yustafadu min alaya, ay miongoni mwa fawaida ya aya hii, amman yujibu almutarra idha da'ahu wa yakshifu su, awalan butlanu alistighathati bighairi llahi fima la yaqdiru alayhi illa Allah, ni kubatilisha kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah katika jambo ambalo hakuna aliwezalo illa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, anna almushrikina, kwamba washirikina muqirruna bitauhidi rububiyya, wanakiri tauhidi arububiyya, walam yudkhiluhum dhalika fi lislami, na kukiri kwao huko halikuwaingiza kwenye Uislamu. Jambo la tatu, alistidlalu ala tauhidi ilahiyya, ni kutumia dalili kwenye tauhidi alulahiyya bitauhidi arububiyya, juu ya tauhidi arububiyya. Jambo la nne, alihtijaj ala almushrikin bima aqarru bihi ala ma jahaduhu, ay kuwasimamishia hujja washirikina kwa lile jambo ambalo aqarru bihi, wameliamini, ala ma jahaduhu, kwa juu ya lile ambalo wamelipinga. Yani wameamini tauhidi rububia, kwa hivyo tutatumia dalili kwenye tauhidi uluhia kwa lile ambalo wamelikataa, ili waweze, yani wale walioamini waweze kuamini lile ambalo wamelikataa, au kwamba kwa kuwa wao wameamini tauhidi rububia ni la budda kwa wao waamini tauhidi aluluhia. Tayib, fa in kana Allah subhanahu wa ta'ala ndiye anaitikia anayotoa watu katika matatizo, fakadhalika huwa almustahiqu lilibada. Naam. Warawa at-Tabarani, na amepokea al-Imam at-Tabarani biisnadihi, ay kwa sanadi yake, annahu kana fi zamani an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Kulikuwa kwenye zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam munafiqun yu'dhi almu'minin, kulikuwa kuna munafiq ambayo ile munafiq anawaudhi waumini. Faqala ba'dhum, wakasema baadhi, qumu bina nastaghithu birasulillah sallallahu alayhi wasallam, hebu twendeni tukatake msaada kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Nastaghithu, wakatumia istighatha min hadha almunafiqi, kutokamana na huyu munafiq. Faqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akasema innahu la yustaghathu bi wa innama yustaghathu billah, kwamba hakutakikani mtu kutaka msaada kwa ngu mimi, bal istighatha ni jambo ambalo huwa linatafuta kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala wa rawa at-Tabrani. At-Tabrani huwa al-hafidh al-imam, yule hafidh Imam Suleiman ibn Ahmad sahibu al-maajim al-thalatha, ambaye ana vitabu vyake maarufu Maajim thalatha, al-Mu'jam al-Kubra wal-Mu'jam al-Wasit wal-Mu'jam as-Sughra. طيب، قال معنى إجمالي حديثه لما قوي الإسلام، yani Uislamu ulipopata nguvu, kana hunaka sinfun min al-kuffar, kulikuwa kuna pote, kuna kundi la makafiri. Raau ad-dukhula fi al-islam dhahiran walbaqaa ala al-kufri batinan, wakaona kuingia kwenye Uislamu yani kidhahiri, lakini wabaki kwenye ukafiri ndani ya mioyo yao. Sumu bilmunafiqin, hawa watu wakaitwa ni wanafiki. Yani munafiq ni yule ambaye anadhihirisha kinyume na kile alichojificha. Wa kana yasduru minhum min alaqwali wal af'al, na kulikuwa kuna maneno na mambo fulani ambayo yanatokea kutoka kwao. Ma yudhayiqu almuslimin, mambo ambayo yalikuwa yanawatia dhiki Waislamu. Wa min dhalika ma hasala min hadha arrajul, yakiwemo jambo hili ambalo limetokea kwa huyu mtu. Hatta talaba baadhi sahaba, mpaka wakatafuta baadhi ya masahaba, minan nabii sallallahu alaihi wasallama, kutoka kwa Mtume, kafuhu wa zajruhu, ay kumnyamazisha na kumkemea na kumkatiza sifa yake hiyo. Wanabiyu yaqdiru ala dhalika, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaweza hivyo. Lakin lamma kanat as-sighatu allati taqaddamu biha, ilipokuwa ile lugha, ile sigha ambayo walioitumia ilaihi, fiha isaatu adabin maa Allah, ay ndani yake kuna kumkosea adabu pamoja na Allah. Ma yanbaghi an tuqal, haistahiki mtu aongee namna hiyo. Istankaraha an-nabiyu, ameikataa Mtume sallallahu alaihi wasallama, ta'liman lissahaba, kwa kuwaelimisha masahaba, wasaddan lidhari'ati shirki, na kufunga mlango wa shirki, wa himayatan litauhidi, na kulinda tauhid. Munasabatu lhadithi lilbab anna fihi inkara nabii sallallahu alaihi wasallam alistighathati bighairi llah, kwamba ndani yake kuna inkar, kuna kukataa Mtume sallallahu alaihi wasallama istighathat bighairi llah, ay kutaka msaada kwa asiyekuwa Allah. Ma yustafadu min alhadithi, miongoni mwa faida ya hadithi, annahu la yustaghathu binnabiyi sallallahu alaihi wasallam wa ghayruhu min babi aula, kwamba hakuna njia wala nafasi ya kutaka msaada kwa Mtume na asiyekuwa yeye min babi aula. Jambo la pili, al-irshadu ila husni al-lafdhi wa himayati at-tauhid. Al-irshad ay kuongoza kutumia maneno mazuri na kuilinda tauhidi. Jambo la tatu, saddu turuqi al-mufdhiya ila shirki, ni kufunga njia yenye kumpelekea mtu kwenda katika shirki. Jambo la nne, mashru'iyatu sabri ala al-adha fillah, ni jambo ambalo lipo katika sheria mtu kusubiri juu ya adhiya fillah, anapoudhiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la tano, dhammu nifaq, ay ni kuonesha uovu wa nifaq. Jambo la sita, tahrimu adhiyati almu'minina, ni uharamu wa kuwaudhi waumini, liannaha min fi'li almunafiqin, kwa kuwa jambo hilo ni katika matendo ya wanafiq. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, wa salli allahumma ala abdika rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, alhamdulillah.